Tuko hapa katika viwanja vya Nzuguni ambapo maonyesho ya Nane Nane yanaendelea, na haya ni maonyesho mahususi kwa wakulima na wafugaji. Na safari hii tumetembelea katika banda la TFRA. Hawa ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania, na kikubwa tunataka kufahamu hali ikoje. Tunafahamu kwamba sasa hivi nchi yetu ya Tanzania inawekeza katika swala la kilimo, na swala la kilimo linahitaji mbolea safi na salama, na ili zao hili liweze kuwa na tija kwa jamii. Na tumetembelea katika banda hili, na kikubwa tunataka kuzungumza hapa na meneja wa kanda ya kati kuhusiana na swala zima la udhibiti wa mbolea hapa nchini Tanzania. Na kikubwa tunataka kujua 2022 2023 ni yapi mafanikio, lakini changamoto gani ambazo wamekumbana nazo. Fuatilia moja kwa moja katika banda hili tuweze kuzungumza na meneja wa kanda ya kati. Kama ambavyo unaona kumependeza kwa kweli, ukiangalia mandhari ni mazuri na mbolea kwa maana ya ustawishaji wa mashamba na wakulima waweze kunufaika na mbolea hii. Habari yako meneja?
Asante sana. Kwa majina anaitwa Joshua Ng'ondia, ni kaimu meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kati. Kupitia maonyesho haya kwanza tunaipongeza serikali kwa maana kwa kuratibu ya maonyesho, kwa maana kwa hapa kanda ya kati kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tunatoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea, namna ya kujisajili ili waweze kupata mbolea za ruzuku. Sasa nikija katika lile swala letu la namna gani tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyoagiza akiwa kule katika viwanja vya Nane Nane Mbeya, alielekeza namna gani tunaweza tukafikisha mbolea kwa wakulima. Sasa kama kanda ya kati tunamhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kama kanda ya kati tumejipanga vizuri, kwa maana tutahakikisha mbolea zinafika kule kwa wakulima. Kwanza tumeanza kwa kusambaza madaftari ya usajili, kwa maana wakulima wote wanatakiwa kwenda kujisajili kwa wale ambao kujisajili kwa msimu uliopita wa 2022 2023. Vile vile tumepeleka madaftari ya kuhuisha, kwa maana wale waliokuwa wamejisajili msimu uliopita waweze kujisajili. Lengo la kuhuisha na kujisajili waweze kupata namba za siri ambazo zitawezesha kununua mbolea ya ruzuku. Lakini vile vile tumejipanga, tumetoa mafunzo kwa vyama vya ushirika. Kama kanda tumetoa mafunzo kwa vyama 229, kwa maana vitusaidie kusogeza huduma ya pembejeo kule maeneo ya pembezoni ambako kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji. Kwa kiujumla kama kanda tutahakikisha tutakuwa na vituo vipatavyo 180. Tukiwa na vituo 180 tuna uhakika zile senta zote au vile vituo vyote vilivyoainishwa na halmashauri kwamba tusogeze mbolea kule chini, mbolea zitawafikia kwa wakulima, na yule mkakati wa kwamba serikali wakulima wasitembee umbali wa kilomita 15 kufuata mbolea litakuwa limetimia. Asante sana.
Katika kila kazi kuna changamoto na faida. Pengine ungeweza kutuelezea sasa 2023, 2022, 2023 ni mafanikio gani ambayo mmeyapata nyewe kupitia hii mamlaka ya udhibiti wa mbolea hapa nchini kwa kanda ya kati?
Asante. Kwa kanda ya kati mafanikio ni makubwa, kwa maana tija ya uzalishaji imeongezeka, kwa maana tukiangalia hali ya uzalishaji kwa mazao ndani ya kanda yetu, uzalishaji ni mkubwa, kwa maana yale malengo mikoa iliyokuwa imejiwekea katika kuzalisha mazao ya chakula na biashara yote wameenda kuyatimiza kwa sababu ya upatikanaji wa huduma bora ya mbolea. Kwa hiyo tuna imani sasa wakulima wameenda kupata faida. Kwa mfano kwenye zao letu, nikitolea zao moja la tumbaku, wameenda kutumia zaidi ya tani 29,000. Hizi tani 29,000 zimepelekea kuzalisha kilo 32 milioni za tumbaku. Hizo ndizo zimeenda kuzalishwa kutokana na hizi mbolea. Kwa hiyo wakulima wamepata faida, na msimu huu wa 22 23 kwa mujibu wa mawasilisho na yale mahitaji yao ya mbolea wanaenda kuongeza mpaka kufika karibu kilo milioni 62 za tumbaku. Kwa hiyo wanaenda kuongeza zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo yote inatokana na matumizi sahihi ya mbolea. Vile vile kwenye mazao ya chakula tumejipanga vema. Kwa mfano katika kanda yetu tuna matumizi yetu ya mbolea kwa mwaka unaokuja ni takriban tani 128 tunaenda kuzitumia katika kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa hiyo tuna imani ule uzalishaji wa zao la mpunga, zao la mahindi, zao la alizeti na mazao mengine ya kimkakati yote tija itaenda kuongezeka, kwa maana mbolea zipo na sisi kama mamlaka tumejipanga kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa wakulima. Vile vile kama mamlaka tumejipanga kuhakikisha tunashirikiana na hizi sekretarieti za mikoa na halmashauri za wilaya, kwa maana kuhakikisha sasa wakulima kule chini wanasajiliwa, wanapata namba kwa wakati, na tunasimamia vizuri ule upatikanaji, kwa maana wale wauzaji wa mbolea kule chini, ili wakulima wasipate Changamoto yoyote. Asante.
Sawa, kumekuwa na mitazamo tofauti kwa baadhi ya wakulima wakiamini kwamba mbolea inakwenda kuathiri ardhi. Hili wewe kama meneja kanda ya kati unazungumziaje swala la kuathiri mbolea na ardhi? Lina ukweli kiasi gani?
Kwanza, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni watoe hofu wakulima kwamba mbolea zinaharibu ardhi si kweli. Isipokuwa tunachoshauri mkulima kabla ya kuingia kwenye msimu wake wa kilimo anatakiwa kupima afya ya udongo, kwa sababu na udongo wetu na wenyewe una virutubisho kule chini. Sasa vikiwa chini au vikiwa vya ziada, inakuwa vikiwa vya ziada ni nzuri, lakini ikiwa chini tunasema ule udongo unafanya nini? Unaumwa, anatakiwa kutibiwa. Sasa kuna vitu tunaita visaidizi vya mbolea au chokaa mazao. Kwa mfano kwa hapa kwenye banda letu tumetembea nacho kinaitwa Granular Dolomite Lime, ambayo hii inatumika kwa ajili ya kutibu udongo wetu maarufu kama chokaa mazao. Sasa hivi visaidizi vya mbolea, ukishatambua afya yako ya udongo kama kiwango cha chumvi chumvi kiko juu au kiwango cha utindikali kiko juu, basi tutakushauri utumie hivi visaidizi vya mbolea ili uweze kushusha ile hali ya utindikali, hali ya uchumvi chumvi, udongo wako unakuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tuwasihi wakulima wanatakiwa kutumia chokaa mazao au kupima afya yao ya udongo kila baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo ukishapima safari hii utazalisha katika kipindi cha miaka mitatu, na ndani ya miaka mitatu baada ya kupima ile afya yako ya udongo, unapoenda msimu wa mwaka wa 4 unapima tena kuangalia nini kimepungua, nini kimeongezeka, ili uweze kupata matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo mbolea haiharibu udongo, isipokuwa matumizi yasiyo sahihi ya mbolea ndio yanapelekea kuharibu udongo.
Yes, moja ya changamoto ambayo wanakumbana nayo wakulima ni kuto kuwafikia mbegu kwa wakati na wakati sahihi na maeneo sahihi, lakini pia swala la uchakachuaji. Meneja kanda kati, unatuambiaje katika swala zima la kuwafikia wananchi hususani wa ukulima katika swala la mbegu kwa wakati waweze kuipata hiyo mbolea, lakini pia swala la uchakachuaji? Kuna baadhi ya hawa ambao tunawaita hawa watu ambao ni wauzaji wa mbolea wamekuwa na swala la uchakachuaji, wanachukua mbolea nzuri lakini wakati mwingine wanaichakachua na kuweza kuifanyia uchakachuaji na kwenda kuathiri pengine hata kilimo. Wewe kama meneja kanda ya kati, nini ambacho unaweza kuzungumza katika hili?
Asante. Kwanza, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni watoe hofu wakulima. Cha kwanza ni waombe ni kununua mbolea mapema msimu unapoanza, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita 2012, 2022, 23 wakulima wengi wamekuja kununua mbolea baada ya mvua kuanza kunyesha. Sasa ikapelekea mafoleni mengi na kuzua taharuki kwa wakulima kwamba mbolea hazitoshelezi. Kwa hiyo mbolea zipo mpaka hivi ninavyoongea katika ghala zetu za kanda ya kati kuna zaidi ya tani 2900 za mbolea mbalimbali za kupandia na za kukuzia. Kwa hiyo tuwasihi wakulima waanze kununua mbolea sasa kabla baada ya kusubiria ile pressure kubwa wakati wa msimu umeshafika kule. Kwa hiyo wakinunua mapema mtu anakuwa hana hofu yoyote. Lakini cha pili, kuhusu swala la uchakachuaji, kama mamlaka tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashirikiana na serikali za ngazi ya mikoa na ngazi za wilaya, lakini vile vile tumekuwa na kaguzi za mara kwa mara. Lakini kabla hiyo tunasema mamlaka sio kudhibiti tu, tunasema mamlaka ni taasisi ambayo vile vile inatakiwa iwezeshe mazingira sahihi ya biashara. Kwa maana hiyo tunawezesha namna gani? Tunatoa mafunzo kwa wafanyabiashara ili waweze kucomply na ile, ili waweze kukidhi vile vigezo vya sheria ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea. Kwa maana ipi? Tunatoa mafunzo kwa mawakala, tunatoa mafunzo kwa vyama vya ushirika, tunatoa mafunzo kwa wakulima wetu huku chini. Sasa yule mfanyabiashara ambaye ameshapata hayo mafunzo, tuna imani sasa ile hali ya uchakachuaji inakuwa kwake haipo, isipokuwa kuna wale baadhi ambao wachache ambao wanaweza akafanya hiyo forgery. Mamlaka ipo kwa kushirikiana na wakulima, maana tunasema mkulima ni bwana shamba wa kwanza ambaye anaweza akatambua hii mbolea vile vile kwamba haipo sahihi, kwa sababu hizi mbolea zipo dukani na amekuwa akitumia kila siku. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkulima, ukiona umenunua mbolea yako ukahisi na kitu chochote kwenye mfuko, toa taarifa kwa mamlaka ya udhibiti wa mbolea au kwa bwana shamba aliyoko katika ngazi yako ya kijiji na kata, na sisi mamlaka tutachukua hatua kuhakikisha tunadhibiti hilo swala. Maana wafanyabiashara ni wajanja, unaweza ukadhibiti huku lakini akapata mwanya wa kuchepuka sehemu nyingine.
Sawa. Tukiwa tuko katika viwanja vya Nane Nane hapa Nzuguni, hali unaionaje, lakini wito wako ni upi kwa jamii ambayo haijawahi kufika katika maeneo haya, lakini pia kutembelea katika banda hili la mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania, ili kuja Kujua nini ambacho mnakifanya, lakini pia kutoa elimu kwa hii jamii. Nini wito wako kiongozi?
Asante sana. Nikiangalia maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane 20 na mwaka 2023 kwa kweli ni mazuri ukilinganisha na msimu uliopita. Msimu huu tumepata wakulima wengi wanatembelea katika banda letu wakitaka kujifunza teknolojia mbalimbali za matumizi sahihi ya mbolea. Na sisi tumekuwa tukitoa mafunzo katika makundi mbalimbali. Kuna wale ambao waliko katika vyuo vya kilimo, kuna wakulima ambao wako kwenye vyama vya ushirika na wakulima wale wa mboga mboga na matunda mpata kutembelea banda letu, wamejifunza jinsi ya matumizi sahihi ya mbolea. Maana wengi walikuwa wanajua mbolea labda huku Dodoma wanatumia zaidi ile ya samadi, lakini baada ya kuambia namna gani unaweza ukatumia mbolea ya samadi na hizi mbolea za viwandani yote ukatumia ukapata tija katika uzalishaji, wamefurahi na wanaendelea kututembelea. Na kama mamlaka, baada ya maonyesho ya Nane Nane tutapita katika kanda yetu hii katika mkoa wetu wa Dodoma na Singida kuhakikisha tunakutana na wale wazalishaji kwenye vyama vyao vya ushirika katika hasa kuhimiza matumizi sahihi ya mbolea.
Haya, tukushukuru sana kiongozi na tuwatakie kazi njema na majukumu mema.
Asante sana, kazi njema.